Katika mazingira tulionayo haya ya sasa na katika mahangaiko ya maisha haya, ni rahisi sana kujikuta unakamatwa na shauku zingine ambazo sio shauku za kimungu, za kutamani mali kuliko kumpenda Mungu, za kutamani maisha haya kuliko kumpenda Mungu, za kutamani umaarufu kuliko kumpenda Mungu, na kutamani vitu vingine mbalimbali ambavyo vimewatesa watu wa Mungu na kupoteza thamani ya utu wao na mahusiano yao na Mungu. Mtumishi wa Mungu, kama unataka kujenga intimacy yako na Mungu, usipoteza shauku yako ya kimungu. Nasema usipoteza shauku yako ya kimungu. Nasema usipoteza shauku yako ya kimungu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao unatutamanisha vitu vingi, na usifikiri kwamba wewe dunia haitaacha kukutamanisha. Kama ilimtamanisha Kristo, shetani anamwambia nitakupa fahari yote ya dunia, nitakupa, maana vyote ni vyangu, nitakupa. Ukitaka madini nitakupa, ukitaka jina kubwa nitakupa, ukitaka umaarufu nitakupa, lakini unisujudie mimi, anguka miguuni pangu. Yesu alimpiga knockout zote akamwambia hamna kitu. Yuko mmoja tu anastahili kuabudiwa, huyo pekee tutaanguka mbele zake. Ndugu yangu, yatakuja majaribu, na huenda hata sasa unashawishiwa na vitu mbalimbali kwamba compromise viwango vyako vya uchaji, compromise viwango vyako vya kimungu. Ni afadhali wakufukuze kazi, ni afadhali uachike, ni afadhali wakudemote, ni afadhali wakate mshahara wako, ni afadhali utengwe na ukoo wako, ni afadhali ubaki peke yako, ni afadhali watu wasikuelewe, potelea mbali. Lakini kama yuko Mungu anayekuelewa, haijalishi. Afadhali hata wakuzulie maneno ya uongo na kupanga mashahidi na kusema huyu amefanya haya na hukufanya, wala usiogope. Hata wakikupeleka jela, nenda na Mungu wako, hautakuwa wa kwanza. Wenye haki walienda jela na walitoka na Mungu wao wakiwa na ushuhuda. Paulo alikwenda, Sila alikwenda, Yusufu alikwenda. Wewe sio wa kwanza kwenda jela. Kama ikibidi kufungwa, kafungwe. Hata kama wapendwa wenzio wataamini uongo, potelea mbali, kwa sababu hata wapendwa wa nyakati za mwanzo waliamini uongo. Kwa hiyo isijalishe kwamba wanaamini wapendwa hawaamini, kama Mungu ananiamini inatosha hiyo. Watu wote wasiponiamini potelea mbali, lakini kama Mungu aliyeniita anaweza akaniamini, hiyo inatosha. Hata kama dunia yote haitaniamini, lakini yuko mmoja jina lake anaitwa Yesu peke yake ananiamini, hiyo inatosha, inatosha hiyo, hiyo inatosha hiyo. Usipoteze shauku yako ya kimungu katika maisha yako.